Na mtazamaji, niendelee kukushukuru kwa kuchagua Tumaini Habari, na tunasonga mbele na Tumaini Habari. Safari hii tukielekea huko visiwani Zanzibar. Jamii imeaswa kuwalea watoto katika misingi ya dini ili kuwawezesha kushika mafundisho na kuwafanya kuwa raia wema katika jamii. Taarifa ya mwandishi wetu Masanja Mabula kutoka visiwani Pemba inasomwa hapa studioni.
Rai hiyo imetolewa na askofu wa jimbo la Zanzibar Mhashamu Agustino Shao katika adhimisho la sikukuu ya Utatu Mtakatifu katika kanisa la Hija la Roho Mtakatifu parokia ya Cheju jimboni humo.
Sisi tunamwamini Mungu aliyejaa upendo na Mungu wa msamaha, Mungu asiyeadhibu, Mungu ambaye yuko tayari kila wakati kutusamehe. Sio Mungu anayehukumu, anayekaa kiti cha enzi na kungoja tufanye kosa atuhukumu. La hasha, ni Mungu wa upendo, ni Mungu anayetembea nasi ili tuweze kumfahamu vizuri, na ndio maana nafsi ya pili ilitembea nasi ikamfunua kwetu, tukamshika. Tunamshika sasa kwa neno lake, tunamshika sasa kwa sakramenti zake, tunamshika sasa kwa matendo yetu mema.
Aidha, Mhashamu Shao amesema uwepo wa Roho Mtakatifu ni nguvu ya kushinda matendo maovu, huku mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimboni humo Damas Gerald amepongeza juhudi za askofu katika ujenzi wa imani kwa waumini wa kanisa hilo.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni yule aliyeunganisha mataifa. Alikuwa ni roho wa kiungo, ni roho wa umoja. Roho Mtakatifu tunayepokea leo, kwa wale wanaopokea kipaimara, ndugu zangu, ni nguvu ya kwenda kushuhudia Kristo. Mara baada ya wale wafuasi kupokea Roho Mtakatifu kwa ndimi za moto, katika uoga uliwaondoka, wakaambiwa pale pale, nendeni ulimwenguni mote mkanitangaze na mkanishuhudie mimi, na mkibatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na kutuongoza katika matendo makuu ya kutoa kipaimara kwa Wakristo wetu ambao sasa wanaenda kuifanya hii kazi wakiwa ni wanajeshi wa Yesu. Nikushukuru pia kwa kuapisha kamati tendaji na pia hata kwa kuwapokea wale waliorejea imani Katoliki.
Sherehe za Utatu Mtakatifu pia zimeenda sambamba na utoaji wa sakramenti ya kipaimara kwa waimarishwa 160.